Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kwamba subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Viungo tegemeo hivi sasa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans, hapa namzungumzia kiungo mkabaji Mukoko Tonombe ambaye ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na Tuisila Kisinda ambaye pia ni raia wa Kidemokrasia ya Jamhuri kule Kongo. Wamemshawishi skauti mkuu wa klabu ya Kaizer Chief Walter Steinbuch kwenda kutembelea ofisi za klabu hiyo. Tofauti na skauti huyo, viongozi wengine waliofika kutembelea ofisi hizo mpya zilizopo mtaa wa Samora Posta jijini Dar es Salaam ni Siabulele Leirane naye kutoka Afrika ya Kusini, Rudolf kutoka Latvia na Andrew kutoka Uganda waliojulikana kwa jina moja moja. Lakini pia Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila ni kati ya wachezaji tegemeo katika kikosi cha Yanga waliojiunga nayo msimu huu wakitokea AS Vita ya Kinshasa ya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ya klabu ya Dar es Salaam Africans Hassan Bumbuli alisema kwamba skauti alishawishika kuja kuitembelea Yanga baada ya kupata taarifa ya wachezaji Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda kujiunga na klabu hiyo katika msimu huu. Hassan Bumbuli alisema kuwa skauti huyo alipewa kazi ya kuwafuatilia viungo hao mwaka jana na mabosi wakubwa wa Kaizer Chief kwa kutakiwa kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwatazama, lakini alipofika akapata taarifa ya nyota hao kujiunga na klabu ya Yanga. Lakini pia aliongeza kuwa baada ya kupata taarifa hizo haraka alirejea nyumbani kwao South kwa ajili ya kurudisha majibu ya taarifa ya nyota hao. Hivyo alipofika nchini katika kongamano la wanamichezo lililofanyika siku chache zilizopita katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, akaomba kwenda kuitembelea klabu hiyo ya Dar es Salaam Africans ili kujua ukubwa na jinsi wanavyoiendesha. Lakini pia siku chache zilizopita tulipokea ugeni mkubwa kutoka kwa viongozi mbalimbali wa soka nchini, lakini hasa skauti mkuu wa Kaizer Chief ambaye ni Steinbuch aliyeomba kuja kutembelea ofisi zetu na kikubwa kujiona jinsi klabu ambavyo inajiendesha. Lakini pia na kikubwa zaidi walitaka kufahamu tuliwezaje kuwaona na kuwasajili akina Tonombe na Tuisila. Hivyo mara baada ya kufika katika ofisi walikutana na kaimu mkuu, katibu mkuu ambaye ni Haji Mfikirwa, lakini pia mshauri wa klabu Senzo Mazingisa na engineer Hel Saidi. Katika kikao hicho walishauriana mambo mengi kuhusu klabu hizi mbili, Kaizer Chiefs pamoja na klabu ya Yanga. Lakini pia scout huyo alieleza kwamba mipango walionayo klabu ya Kaizer Chiefs ni kutaka saini ya wachezaji wawili ambao ni Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda. Lakini pia kabla ya kuja Yanga alionekana kusikitisha, hivyo bado scout huyo ameulizia mkataba wa Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda kama kuna uwezekano wa kutua ndani ya Kaizer Chiefs kwa msimu ujao, hivyo itakuwa ni Yanga. Sasa tunakwenda kufahamu kwamba tayari skauti kutoka klabu ya Kaizer Chiefs Walter Steinbuch ameenda mpaka ndani ya klabu ya Yanga akiwa tayari ameenda kuwaulizia wachezaji ambao ni Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda. Hivyo ameulizia kuhusiana na mikataba yao iko vipi ili waweze kuna sign na msimu ujao waende huko Afrika ya Kusini kuendelea kukipiga. Na kama Yanga wanaweza wakakubali kuwauza wachezaji hao, hivyo huenda msimu ujao wakapata tabu tena kuanza kunasa wachezaji ambao watakuwa ni mwili mkubwa ndani ya timu, kwa sababu ukiangalia kwenye usajili waliofanya msimu huu ndani ya klabu ya Yanga, Mukoko Tonombe tayari ameonyesha kitu, Kisinda tayari ameonyesha kitu, pamoja na Tiba Nzoki Zahawa ni mmoja wa wachezaji watatu ambao wameonyesha uimara mkubwa zaidi ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo tayari miamba ya Kaizer Chiefs imetua hapa nchini kutaka saini ya wachezaji hao. Hivyo mambo yatakuwa ni magumu kwa upande wa Yanga kama watakubali kumuuza moja kwa moja Mukoko Tonombe, lakini pia kumuuza Tuisila Kisinda. Lakini pia labda nikukumbushe Mukoko Tonombe amewahi kuichezea klabu ya Renaissance mwaka 2014, lakini pia 2018 AS Vita wakamsajili kutokana na kiwango bora ambacho aliweza kukionyesha kule ndani ya klabu ya Renaissance. Baada ya kusajili, lakini pia mambo yake yale majeruhi ambayo aliyapata, wakaona Wampeleke ndani ya Yanga. Lakini pia kwa upande wa Kisinda, yeye kacheza klabu ya Maniema mwaka 2016, baadaye 2018 AS Vita wakamsajili, baadaye wakaamua kumpeleka ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo unatazama ni wachezaji ambao si wale ambao wanasalia sana kwa muda mrefu ndani ya klabu. Hivyo hata Yanga pia kuna uwezekano mkubwa wakakubaliana na klabu ya Kaizer Chiefs wakaweza kumuuza mchezaji huyo, hapo itakuwa ni baraka. Lakini pia kwa upande wako unaweza kutoa maoni yako kama Yanga watawatoa wachezaji hao wataathirika kwa kiasi gani. Toa maoni yako hapa chini na mimi nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Nikome tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.